Si ndio watu hivyo wajiangalie wenyewe, waache ngono zembe. Na wanaume waache kudanganya watu.
Kama mtu hawezi kuzaa ameshindwa, kinga si zipo, kuna njiti, kuna sindano, kuna kondom.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Enjavutian, kata ya Sinoni, jijini Arusha. Tumefika hapa mara baada ya taharuki, simu kupigwa nyingi kuhusiana na kichanga kinachokadiriwa kuwa na zaidi ya miezi 9 kimetupwa katika ndoo ya maji, lakini baadaye kikatupwa katikati ya mto. Inaelezwa kwamba mbwa wawili, mmoja mweusi na mwingine wa rangi nyingine, walikuwa kwanza kuhisi harufu, na ndipo aliyekuwa anapita karibu na hapa aliposhangaa mbwa hawa wanashangaa nini na wananusa nini, aliposogea karibu akaona kichanga hicho kikiwa katika ndoo. Watu walikusanyana na hatimaye Tesha Eye tukapigiwa simu kufika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini pia tukazungumza na uongozi wa eneo hili. Lakini mjadala umeibuka hapa. Je, ni nani wa kulaumiwa kati ya mwanaume ama mwanamke katika kutupa ujauzito?
Wanaume hatukimbiagi mimba. Wanaume yani ni kama mchezaji. Mchezaji akifunga goli akai golini, anakimbia mbali kushangilia. Ushaelewa? Kwa mshikaji, sikiliza. Sikiliza.
Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Mimi naitwa Balozi Evelyn Nkya. Nilipigiwa simu na wananchi kwa sababu mimi ni balozi wa eneo hili. Nilivyofika hapa nikakuta watu wamekusanyika, kuangalia nikakuta ni mtoto katupwa kwenye ndoo. Lakini inaonyesha kama kwa uzoefu wangu nikiwa kama mtu mzima, huyo ni mtoto alizaliwa kabisa. Amezaliwa aidha usiku, sio kwamba ni mimba imetolewa, maana ni miezi 9. Pia nimeangalia uzoefu alivyokuwa amelala, kuna jinsi mtoto wa kiume, lakini sio ya kidaktari, inaongea kama mimi, kama ni inaonyesha kama vile ni mtoto wa kike kwa jinsi ambavyo alikuwa amelalia. Kwa hiyo siwezi kujua. Kitendo cha kinyama sana, tunasikitika. Sijawahi kuona katika hii serikali mpaka sasa hivi, mimi ni mzee, mtu akazaa mtoto au akalea mtoto, hata kama ni wawili ni watatu, mtu akafa na njaa au akakosa kitu cha kumpa mtoto. Ni jambo la kusikitika sana. Kwa kweli ni fedhea kwa nchi hii ya kwetu, kwa sababu hajakosa chakula. Pia sisi ni waungwana, Wasamaria wema wapo. Hata kama ukijifungua ukaenda kwa jirani ukamwambia naomba unga, unyimwi, utapewa, naomba nguo. Kwa umoja wetu tulionao, kwa kweli kitu cha kinyama sana, nimesikitika sana. Aliyetoa taarifa nimemkuta baba mmoja hapa ambaye ana fimbo. Akasema yeye ndio wa kwanza kuwahi hapa kwenye eneo la tukio, na akamkuta mama mmoja. Akaona mambwa, anasema mbwa mweusi na mwingine mwekundu. Wakasema ni kitu gani ananusa, wakachungulia ndo wakaona
Kwa namna ambavyo ametupwa ndani ya ndoo na maji yasiyo mengi ya kusafirisha ndoo, inawezekana katupiwa hapa hapa au kasafirishwa na maji.
katupiwa hapa hapa, kwa sababu amna mvua, sio mengi. Haya maji hayawezi kusukuma ile ndoo, kama nyie mlivyokuja mkaona hayafai na ni hayawezi kusukuma ndoo. Kwa hiyo ni mtu amekuja akatupilia pale.
Captain Elfas Malio. Yaani mimi tunapita naona mambo yanapiga piga kelele pale. Kusogelea hivi niko na dada mmoja hivi tunafanya kushuka hivi. Akana ananiambiaje? Kuna nini hapo? Nikamwambia bwana angalia pale. Kuja kuangalia hivi tunaona ile lindo limefunuliwa. Sasa kulichungulia kule tukabidi tusimame pale. Ndio tunaona mtoto mdogo amenani. Nikamwambia muite balozi. Yule dada ndo akabidi aite balozi pale. Tukabaki sasa tunashangaa watu wanaendelea kufanya nini? Kuongezeka mmoja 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 mmoja, ndio hivyo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo aliyosababisha mpaka mkagundua ni mbwa.
Ni mambo alikuwa amesimama pale, naona mambo tu anafanya kutoka toka hivi.
Mbwa alihisi harufu.
Sijajua sasa hapo kakaangu.
Ulishtuka kwa kiasi gani?
Nimeshtuka kwa sababu mie hata mimi na wajukuu na watoto.
Mimi kwa jina naitwa Mama Angel kutoka Enjavutiani. Ndio mimi niko hapo sebuleni naitwa na jirani yangu. Ananiambia njoo, kuna mtoto ametupwa korongoni. Ndio nikatoka nikaja nikamkuta hapo. Ila mimi nashauri hivi, jamani, kama ni mbiu ipigwe. Yaani mama wote walikuwa na mimba. Yaani waangalie hii mimba mtoto ni mkubwa jamani, miezi mingapi? Miezi 9. Hii si miezi 9 si 7 hii. Si mimba kabisa, tumbo ni kubwa hivi. Waangalie ambao walikuwa na mimba wote waangaliwe. Kama vipi wakamatwe. Hii kitu jamani ni sawa.
Mtoto kama huyo yani mkubwa hivyo anamtoa anamtupa hivyo, jamani nauma, laana hiyo. Sio sawa kabisa. Kwa hiyo ni hivi mimi ninavyoshauri mimi, ipigwe hata mbiu, hata mabalozi hawa. Hawa mabalozi hawa wapige, waangalie watu waulizane, wenye majirani jamani, waulizane. Mbona fulani alikuwa na mimba sasa hivi mbona ana mimba? Mimba yake imeenda wapi? Ifahamike hichi kitu. Kwa sababu hata kuna mtoto alishakamatwa popo korongoni pia ametupwa. Mkubwa tena huyu ni mdogo. Mnene mkubwa wa kiume na kama amekaa hivi. Sasa hiyo ni kitu endelevu itakuwa hiyo. Hii angaliwe inafanyikaje? Iwe mwanzo na mwisho. Kama mtu anabeba mimba yake, ajue anazazaje mtoto wake, sio kutupa mtoto korongoni kwenye maji kama hayo. Si ndio watu hivyo wajiangalie wenyewe, waache ngono zembe. Na wanaume waache kudanganya watu. Hiyo ngono zembe itakiwi kwa sababu kama sasa mtu anabebesha sasa mimba, huyu alobebesha mimba akaenda kumtupa mtoto huyu. Labda alikuja kataliwa sasa za mwisho. Huenda kwa labda alikuwa yuko vizuri, baadaye imefika hiyo miezi 9 labda anambia sikutaki tena. Ndio anaamua kuua kama hivyo.
Kwa mfano ukamfahamu hapo utamfanyaje?
Aya, mimi kwanza ningeshauri hivi kabla hajatolewa kwenye yale maji, tungemfahamu huyo mtu. Angie kwenye yale maji na mangumi na makofi, angemtoa mtoto kwenye maji, angemtoa na hiyo ndoo yake na hiyo nguo, hadi polisi hivyo hivyo na miguu mpaka wapi? Mpaka Ngalimtedi polisi tungempeleka.
Ungempa kipaimara.
Yaani kipaimara huu tungemfinya. Leo sio ile kufinya yenu. Sisi tungemchapa leo, tungemburuza. Laana hiyo ni laana kubwa jamani, mtoto jamani kuja kukaa hivi kwanza amekaa kwenye maji hivi. Hiyo ni laana kubwa jamani. Hiyo ni laana kubwa kabisa. Ui, laana ni hamna mama ambaye hajananilia hapa, hajaumia. Hamna mtu ambaye hajaumia hapa. Kila hadi wanaume wanaumia wanasema jamani jamani. Hiyo kitu sinaumiza. Ndio hivyo.
Neema Charles. Mimi nimekuja hapa nimekuta watu wengi nini, nikashangaa kumbe ni mtoto kazaliwa leo leo katolewa. Kwa hiyo mimi nashauri wa dada wenzangu, jamani, msitoe mimba. Mlee watoto wenu hata kama mnatelekezwa, sio vizuri. Mimi nafikiria paka mtu kuja kutoa mimba labda amekataliwa. Anaweza kataliwa na huyo bwana wake ndio maana anatoa mimba. Kwa hiyo naye akutumia akili, angejifungua tu mtoto wake akazaa kuliko kutoa kama hivyo, ni dhambi.
Mimi nimekuja kukuta tukio mara mwisho, nimekuja kuitwa tu. Lakini kama mtu hawezi kuzaa ameshindwa, kinga si zipo. Kuna njiti, kuna sindano, kuna kondom, pia anaweza akatumia kuliko kumtupa mtoto hivyo. Watu si tunazaa tumekataliwa wengi tu na tunalea.
Kwa hiyo kukataliwa sio sababu ya kutupa mtoto.
Kukataliwa sio sababu ya kutupa mtoto. Kuna ndugu, kuna vituo vya watoto yatima, kazi zipo unaweza ukafanya na ukamlea tu mtoto. Utakapomlea mtoto wako akakua, mwanaume pia sasa atakufuata. Atakuja kumchukua mtoto wake.
Hii imekuumiza kiasi gani kuona mtoto ametupwa?
Imeniumiza sana maana mimi hapa hivi na watoto watatu pia nilitelekezwa, lakini pia imeniuma sana maana mtu umezaa pia, si unaenda pale kituo cha watoto yatima tu unaweka mtoto hapo kuliko umtupe hivyo, au mpeleke hata kwa mamako kijijini.
Ni hivi, viongozi wetu wanapopata taarifa hizi, jamani, kuna sehemu kuna tukio, tunawaomba wawahi. Jamani, wawahi eneo la tukio. Hilo tu ndo langu. Tumeumizwa sana mtaa wa Onjaftiani. Linatosha braza.
Kwamba mwili ulibaki kule chini kwa muda gani?
Kwa kweli sifahamu, manake ndio nimetoka kazini, hata si unaona hata pochi sijaweka chini. Nikafika hapo naambiwa balozi kuna tukio huko, ndio nikaja kwenye tukio. Mheshimiwa kapigiwa, mheshimiwa kapigiwa. Mpaka nimempigia Kaja yule Masai nikamwambia hebu naomba fanya mtafiti huko, uwaambie ndugu zako watu wahi huko. Akaniambia wanakuja.
Kwa waandishi.
Wanaume wanachangia kwa 100%, maana wanawabebesha wanawake mimba alafu wanaingia mitini. Wewe unafikiria yule mwanamke ataweza kulea mtoto bila baba? Maisha yenyewe ya Arusha magumu.
Oya, mimi naitwa Zefania Michael Sante, sawa? Wakulaumiwa hapa mimi naona ni mwanamke. Kwa sababu gani? Huu mchezo wakati anaenda kucheza, alienda kwa kupenda mwenyewe, si ndio eh? Alienda kwa kupenda, ametongozwa, ameenda, si ndio? Huwezi kujua kwamba ni wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani, si ndio? Mwisho wa siku amebeba mimba. Hasa kule kubeba mimba, alafu jamaa akakataa kulea, labda kwa mfano kwa wakati huo labda mambo yamekuwa chenga. Haimaanishi kwamba sasa kwa sababu jamaa mambo yamekuwa magumu, haimaanishi sasa ndo atoe mimba ndio kama suluhisho, sawa eh? Kikubwa ni kwamba azae, mwanaume atarudi tu. Wanaume hatukimbiagi mimba. Wanaume yani ni kama mchezaji. Mchezaji akifunga goli akai golini, anakimbia mbali kushangilia. Ushaelewa? Kwa mshikaji, sikiliza. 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 Sikilizeni basi. Sikilizeni.
Mchezaji akifunga goli siku zote, mchezaji akifunga goli hakai golini, anakimbia mbali kushangilia. Inawezekana kwamba huyu mwanamke angezaa, sawa eh? Angezaa akamlea mtoto kwa shida, kwa mateso yote, lakini mwisho wa siku mwanaume angerudi. Sasa hiyo anahesabu tayari mwanamke wangu nimemwacha, ana mtoto, ana mimba miezi kadhaa, sawa eh? Angerudi angejua kwamba mwanamke wake amejifungua au la. Na kama atakuwa amejifungua, ina maana kwamba jamaa angeenda kumuona mtoto ameshajifungua, ameshazaa, labda mtoto ana miezi mitatu minne, ataanza kuendeleza nini? Mahitaji kama atakuwa ameshakaa vizuri. Umeona? Kwa sasa mwanaume akimbii mimba. Mwanaume atatoroka tu, atapisha kile kipindi cha kigumu kipite, mwisho wa siku anarudi. Ushanielewa? Wakulaumiwa ni mwanamke. Mwanamke kutoa mimba sio jambo zuri. Sio jambo zuri.
Sasa hiyo sina kazi, sina pa kulala, hamna ananipa hela kula, nitafanyaje? Amenitelekeza.
Mimi naomba nimjibu. Sawa, nimekutelekeza, hauna kazi, hauna pa kulala. Wewe umejizaa mwenyewe, si una kwenu? Beba mimba nenda nayo nyumbani. Mimi nitakukuta nyumbani.
Basi subiri, kwetu yani kwetu hawataki, na mzigo wangu nimetimuliwa na mzigo wangu. Nenda alokupa huo mzigo, wewe unitaki, mimi naenda wapi?
Hapa sasa kama amebeba mimba, labda mwanaume amemkataa, ameenda nyumbani kwao amekataliwa, kuna hatua zingine za kuchukua. Kama anaweza kwenda ustawi wa jamii, akaenda akasaidiwa na watu wengine. Maana binadamu sisi tunasaidiana, au sio bwana? Binadamu sisi tunasaidiana. Unaweza ukawa umekataliwa.
Umekimbia mji, nampeleka nani huko sasa? Nampeleka nani?
Sikiliza, Watanzania tumeumbiwa kusaidiana. Kwenu amekukataa. Unaweza kwenda kwa mtu mwingine ana busara, mtu mzima, akakusitiri wewe mpaka ukajifungua, mtoto amefikisha miezi kadhaa, ukarudishwa nyumbani. Mwisho wa siku mwanaume aliyekutia mimba anakuja. Wewe
Kwa hiyo tuhitimishe, wewe unasema kulaumiwa nani?
wakulaumiwa ni mwanamke mzee.
Na wewe unasema kulaumiwa nani?
Kumlamiwa ni mwanaume.